Kelele hapana. Sauti. Three.
Maya nĩmo matukũ ma mũthia ĩna thũ itũ Caitani arĩ o wĩra-inĩ eharĩirie kũnyarira ciana iria ciarathirwo cia mwarĩ wa Zayuni. No rĩu eheriai maya na moĩ marakara o hamwe na mang'ũrĩka tũthondekwo twĩyaũre mũndũ ũrĩa wa tene o hamwe na ciĩko ciake.
Basi nawaalika saa hizi kwa EPC Inspiration Team ambayo Baba ametusaidia na ametupa ufunuo huu tupate kunena, kwa maana ni siku za mwisho. Nataka kusema jambo ambalo niliona tarehe 17 mwezi wa 7 mwaka 2020. Nikaona ni bahari kuu sana na sikuona mwisho wake. Nikaona watu wengi na ndani ya bahari na sisi pia tulikuwemo. Nilipotazama nikamuona nyoka mkubwa mpana sana, na mwili wake umejiweka mviringo mrefu toka chini ya bahari mpaka juu ni kama mita 100 mzunguko. Kichwa chake kilikuwa ndani ya bahari na mkia wake ndani ya bahari, lakini mwili ulipiga duara kama upinde wa mvua, mzunguko wake kama mita 100, na mwili wake ukatokeza mwingine ubavuni, ukaingia baharini mahali watu walikuwemo. Nikaona kutapatikana msumeno, power saw, akatakatwe vipande vipande. Basi jambo likarudiwa katika tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka wa 2020. Bwana akanionyesha katika ndoto kubwa, nikaona ni maono makubwa, nikatazama juu macho yangu, nikatazama juu kwenye mawingu makubwa sana, nikaona mawinguni ni mawingu meusi na yamejaa watu wengi sana, wanatembea na kufanya shughuli zao. Basi kati ya lile wingu kwenye ule umati nikamwona shetani ana vazi lake jeupe linang'aa kama yale mavazi ya mbinguni. Maana tangu zamani Bwana alinionyesha mavazi yanayovaliwa na watakatifu wake. Naye shetani anaenda na wale watu akitembea nao, naye amejifanya malaika kati yao. Basi nikasikia sauti ikisema, Bwana ameikasirikia dunia sana, maana watu wamemwacha na kumfuata shetani. Kwa hiyo Bwana ataleta mvua kwa sababu ya hasira yake, na ataleta wakati wa mavuno, nayo itanyesha kubwa, na hiyo ndiyo ishara, ndiyo ishara. Usiku wa leo mvua itanyesha. Basi mimi nilipoambiwa hayo maono nikaamka asubuhi, na nilipoamka nikamweleza mke wangu maono hayo tukiwa asubuhi, nasi tukatoka kwenda shambani ili kwenda kuvuna wakati huo 2020. Baadaye usiku huo tulipolala, nikashikwa na usingizi mkubwa sana. Alafu baada ya kushikwa na usingizi, basi nikasikia sauti kuu tena ikinena mwendo wa kama saa 6 usiku, amka uone mvua. Nilipoamka, lo, hiyo mvua kubwa. Akaniambia, hiyo ndiyo ishara niliyokuambia usiku uliotangulia. Na mvua ikanyesha kubwa kubwa kweli kweli, na nikaambiwa nisome Samueli wa kwanza chapter 12, na yale mambo yakaishia pale. Basi nikauliza jambo hili maana yake ni nini? Nikaelezwa hivi kwamba watu wamemwacha Elohim na wameziacha amri zake na wameacha shuhuda zake. Sasa Elohim analeta mvua ambayo itanyesha wakati wa mavuno.
Hilo lilikuwa ni maono ya tarehe hiyo, nimeyasema katika tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka wa 2020, vile shetani anafanya kazi nyakati hizi. Kwa hivyo nitasoma tu maandiko tu machache sana, na nitasoma katika kitabu cha Mathayo. Nitasoma kitabu cha Mathayo. Mathayo nitasoma pale 3, nitakisoma kama vile kinavyonena. 3 na mstari wake wa 7. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakiujia ubatizo wake, aliwaambia, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Tena kitabu cha Yohana Injili 8 na mstari wa 44. Nitasoma pale 8 na mstari wake wa 44. Inasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake, naye mwenyewe kwa sababu yeye ni muongo na baba ya huo, yani uongo. Na Ufunuo 12 na mstari wake wa 9 nitaisoma. Ufunuo 12 na mstari wake wa 9. Nayo inasema nini? Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hivyo nimesoma haya maandiko kwa sababu gani? Ni nyakati za mwisho na nyakati za hatari. Shetani yuko kazini, kama vile nilisema katika video yangu ya kwanza, alianza kazi mwaka huo 2019 na sasa hivi anaendelea. Ikiwa ni katika serikali, shetani ameingia huko kama mkubwa. Ikiwa ni katika makanisani, shetani ameingia huko kama mkubwa. Wale wanaosema kwamba Idi zilikwisha na maagizo ya Baba yalikwisha, shetani anafanya kazi ndani yao bila kujua. Wale wengine wanasema wanashika amri, wamejawa na fitina na chuki na kutaka mamlaka isiyo yao, shetani anafanya kazi wao bila kujua. Tatu, wale wanaosema wameokoka lakini wamekataa amri za Bwana, shetani anafanya kazi ndani yao wao bila kujua. Tatu, wale watu wanafanya mambo ya usherati, mambo ya wanaume kuana wanaume kwa wanaume, shetani anafanya kazi ndani yao na hao hawajielewi. Kila mahali, hata kila mahali ambapo wanadamu wako, shetani anafanya kazi pamoja na wao. Kama vile nilivyoonyeshwa kwamba kichwa chake kiko ndani ya maji na mkia uko ndani ya maji, mwili wake unazunguka kama rainbow. Hiyo ni kuonyesha ile kazi anafanya. Ako juu anajionyesha, lakini huwezi mtambua kama huna roho wa Baba. Kwa hivyo ni nyakati za mwisho, nyakati za hatari, na shetani anafanya kazi na hachoki. Yule naye mtambua ni yule amepewa maagizo ya Baba. Nataka kusema hivi, tuna kile kitu kinaitwa ama tunasoma imani ya watakatifu, na ndio maana akaweka kati utengano kati ya wanadamu na watakatifu wake. Na ile aliweka katika Kutoka 19 mstari wa 5, akasema vizuri, nitakufanya kuwa ukuhani mtakatifu na taifa takatifu, nami mtakuwa watu wangu. Kitu tu ni kitu kizuri. Kwa hivyo kitu ambacho tulianzia kukosea ama wanadamu walianzia kukosea walipokataa Elohim za Baba, wakakataa idi zake, wakakataa shuhuda zake, wakakataa maagizo yake, huku akidai ameokoka. Tuna kalenda ya Biblia inayoanza katika mwezi wa Nisan tukienda mpaka mwezi unaitwa Adar. Hiyo ni ya Biblia. Lakini ya watu wa mataifa inaanza Januari mpaka Disemba, ambayo hatuna hata kidogo katika Biblia, wala hakuna sehemu kama hiyo katika Biblia. Kwa hivyo kila mtu akajiundia yake.
Na hapo ndio sasa uasi ulianza. Shetani akaonyesha kumwasi Elohim na kuacha maagizo yake na sheria zake. Kwa hivyo saa hii ameingia kila mahali. Hata wale mavazi unaona akivaliwa na watu mabaya ni kazi ya shetani. Kanisani anawaambia mrukaruke, mpokee chapa ya mnyama na sanamu yake, bado mnaimba, lakini bado shetani anafanya kazi ndani yenu na hamjui. Alafu baadaye sasa watu wengine nao pia wanaenda wanatamani maukubwa katika serikali, katika makanisa, katika wapi, ili kwamba wakule na washibe vile wanataka. Shetani anafanya kazi ndani yao na hawajui. Kwa hivyo mwisho wake itakuwa ni kuangamia, na mwisho wake Baba atawapeleka katika ule moto ambao ni wa Ibilisi na shetani, ambao kuna nabii yule nabii wa uongo na mnyama na shetani pia kule. Kwa hivyo kama ungelikuwa unajua, ningekusihi wewe unayesikiliza ambaye hujapokea mambo haya na chapa ya mnyama, ungejiondoa kwa shetani, kwa sababu shetani anatafuta watu. Kile kitabu cha Petro wa kwanza 5 mstari wa 8, anazunguka akizunguka kutafuta ili kila mtu amumeze, akipata atakumeza. Kwa hivyo jiepushe naye, toka kwa Ibilisi. Tumemtambua vile anafanya kazi, anavaa mavazi meupe kama malaika wa nuru. Ukisoma Ayubu 1:1, alienda pamoja na wana wa Elohim akajulikana. Kwa hivyo hata akikuja kwa wana wa Elohim anajulikana huyu ni shetani. Kwa hivyo nafasi hiyo ningekusihi, kama ungelisikia sauti hii nyakati za mwisho, ungestahili kumuondokea ili kwamba Masihi atakapokuja usiweze kutupwa nje na utakuwa wa urithi wa uzima. Tubu dhambi zako, wachana na shetani, wachana na mafundisho yake, wachana na mafundisho ya uongo, wachana na mambo ambayo yanaweza kupeleka wewe katika jehanamu, nawe utaokoka katika siku hizi za mwisho. Huo ndio ujumbe niliokuwa nao siku ya leo, kwamba shetani bado anafanya kazi na atazidi kufanya kwa sababu wakati wake umefika.
Nĩmenyete rũrũ nĩruo rũciaro rwa mũthia rũtariĩ ta mahiga ĩ mahiga marĩa matekuoneka ĩ me njĩra-inĩ marĩa mahĩngaga andũ no rĩu eheriai maya na maĩ marakara o hamwe na mang'ũrĩka tũthondekwo twĩyaũre mũndũ ũrĩa wa tene o hamwe na ciĩko ciake. Amwe nĩo mahana ta njata iria itamaga tondũ itigakindĩria angĩ nao marĩ na mathangania ĩrĩ mweri acio mũmaiguĩre